Miezi 4 sasa tangu ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa humu nchini, na licha ya masharti yaliyowekwa na serikali, bado visa vya ugonjwa huo vinaongezeka kila siku. Visa 95 vimesajiliwa hii leo na kuongeza idadi ya maambukizi nchini kufikia 2862, 92 miongoni mwao wakiwa ni Wakenya, huku watatu wakiwa ni raia wa kigeni.
We are recording more and more recoveries from the disease, which is an indication that if the virus is detected early and proper care is availed, recovery is almost certain.
Lakini hilo huenda likasalia kuwa changamoto. Kwa siku kadhaa sasa, visa vilivyoripotiwa vya ugonjwa wa COVID-19 vimekuwa ni zaidi ya 100 kila siku. Sababu ya kuwepo kwa visa 65 leo hii ikiwa ni kupungua kwa idadi ya watu waliopimwa virusi hivyo. Hii leo waliopimwa ni 1099 pekee.
You can note from today's tests that they are fewer than what we have been doing, and that is a reflection again of our dwindling supplies. I think I had talked about it last week.
Yes, indeed, there has been a backlog in various testing labs, more so in Mombasa and also in Nairobi here. This is not, of course, to say that we are still not facing issues with our supply chain management. We are trying very hard to sort out this, and I can indeed confirm that whatever backlog was there will be cleared and will be history.
Visa vingi vya leo vikiripotiwa kutoka kaunti ya Mombasa iliyoongoza na visa 56, Nairobi ikiwa na visa 13, Busia ikiwa na 10, Kilifi ikiwa na visa 3, huku kaunti za Kitui, Kwale, Garissa na Marsabit zikisajili kisa moja kila kaunti.
In Nyeri, all three cases are of healthcare workers from Nyeri Central. This is a risk. It's an occupational risk. And therefore, from time to time, we are likely to see that these individuals may get infected, not because that they are not well protected.
Ni swala ambalo linaibua maswali mengi kuhusu mikakati iliyowekwa katika baadhi ya hospitali humu nchini na iwapo kuna upungufu wowote wa mavazi maalum ya wahudumu wa afya. Hata hivyo, shirika la afya duniani linataka mikakati kabambe kuwekwa kuzuia maambukizi zaidi katika jamii.
People above 60 years, as well as those with underlying conditions, are advised to wear the N95 particulate masks at all times when in public places. This is because of the lowered immunity of individuals of that age or those with other underlying medical conditions.
Ukosefu wa kemikali za kupima ugonjwa wa COVID-19 huenda ukasalia changamoto kuu katika vita vya kupambana na ugonjwa huo, kwani ni visa ambavyo vinatarajiwa kuongezeka kila kuchao. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.